Video ya WAAH ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide imeweza kuachiwa leo, na moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, hata Diamond Platnumz, ni matokeo ambayo ameweza kuyapata, kwa sababu ndani ya saa moja video hiyo imeweza ku break up internet huko baada ya kupata views 200,000, zaidi ya 200,000 ndani ya saa moja. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo design kama mashabiki walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Lakini moja kati ya preview ambayo itakuwa makini sana ni hii hapa ambayo tunakusogezea wewe, ufafanuzi ambao labda watu wengi wanatamani kufahamu kwenye video hii hapa ya WAAH, kwa sababu tumekutana tu kwenye comments huko, watu wengi wanazungumzia kuhusiana na mavazi ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini wanamsahau hata director ambaye ameweza kufanya unyama huu hapa. Moja kati ya video kali sana ambayo ameweza kuifanya director Kenny ni hii hapa. Tunafahamu hili ni zao kutoka kwa Hanscana. So hii hapa ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikisifiwa sana, na maajabu yake kiukweli wewe mwenyewe unaweza ukayaona kama umeshaitizama mara nyingi sana, nafahamu utakuwa umeshaitizama, lakini pia kama umeidownload kupitia simu yako unaweza ukaendelea kuitizama kwa sababu ni moja kati ya video pendwa sana. So video hii hapa kwanza kabisa, humu ndani bwana Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide wameweza kuvaa mavazi tofauti tofauti sana ambayo yameweza kuwa ya kibunifu. Tunafahamu pia Diamond Platnumz kwenye ubunifu mara nyingi anakuwa wa kizazi sana, msemo ambao umekuwa ukitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kuna seti sita ambazo wameweza kuzitumia, kitu ambacho pia kimeweza kuonekana ni ubunifu kwenye video hii hapa. Kuna seti tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz pamoja na director wake Kenny wameweza kuzitumia, lakini kuna shoti moja ambayo wengi wameizungumza sana pia na kusema kwamba hiyo seti inafanana na ile ambayo aliwahi kuifanya kwenye nyimbo yake ya Babalao, au sio? Moja kati ya nyimbo ambayo pia ilifanya vizuri sana. Mavazi yamekuwa yakizungumzwa sana, lakini mauno ambayo yanapatikana kwenye video hii hapa pia yamekuwa yakizungumzwa sana. Kila mmoja amekuwa akizungumza jinsi ambavyo Diamond Platnumz na dansa wake wameweza kukata mauno ya kukata na shoka humu kwenye video. WAAH ni moja kati ya video ambayo tunafahamu Koffi Olomide ameweza kuimba kipande chake ambacho alishawahi kukiimba kwenye nyimbo yake. So imekuwa ni kama remix kwa watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakizungumza inaweza ikafanya maajabu sana kama ile ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya kwenye nyimbo ya Innoss'B pamoja na yeye ambaye aliweza kuifanya remix. Moja kati ya remix ambayo imefanya vizuri sana na iliweza kumpeleka mbali sana Innoss'B. Wengi walikuwa hawamfahamu, lakini baada ya kuifanya remix Diamond Platnumz wengi wakamfahamu zaidi. So ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa ikikubalika sana kwa sasa, kwa sababu nimekwambia ndani ya muda mchache sana watu wengi wameweza kuitizama. Nataka uniambie kupitia hapo sehemu ya comment, kabla sijakwambia cha kwangu mimi, ni seti gani ambayo unaipenda, sini gani ambayo unaipenda katika nyimbo hii hapa ambayo ni video mpya kabisa kwa Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, video ya kufungia mwaka ikiwa tunamalizia malizia kabisa mwaka 2021. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye ametangaza vita na kusema kwamba mwaka 2022 atafanya maajabu ya hatari sana. So ni moja kati ya video ambayo kiukweli anashindwa kuifafanua vizuri kwa sababu ina vitu vizuri na video ambayo iko clear sana, imeng'aa, imewaka. Sijaona dosari ambayo labda tunaweza tukasema kuna kitu ambacho tunaweza tukamkosoa director Kenny, lakini moja tu ya shot ambayo inaonekana kwamba huenda imefanana na ile ya ambayo aliweza kuimba kwenye video ya Babalao. Wengi wamekuwa wakitoa comment kuhusiana na hiyo, lakini wengi wamekuwa wakipenda sana kuhusiana na jinsi ambavyo mavazi yameweza kutumika mule, viuno vimeweza kunyongwa, mambo ambayo kiukweli yamekuwa ya kitofauti zaidi. Na tunasema kwamba ni ya kitofauti zaidi kwa sababu Diamond Platnumz amewahi kusema na kusema kwamba yeye hana jambo dogo. So labda kwa wengine wangeweza kuchukulia hiyo remix ni ya kawaida sana, lakini yeye ameweza kuifanya kwa ukubwa hata zaidi, ingawa sio remix kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza ni remix. Ni moja kati ya nyimbo ambayo Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Koffi Olomide. So unaweza ukaelewa hapo ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na watu wengi sana wamekuwa wakitumia fursa. Tunafahamu sio kila mmoja anaweza akawa na upepo wa kuweza kufanya video na ikawa kali, ikawa trending huko na ikapata views wengi kama ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana kuwa mbunifu na kuweza kufikia kwenye level ambazo wengi wamekuwa Wengine siku hizo wanaongea kama Diamond Platnumz kama vile anatembelea kwenye upepo ule wa Michael Jackson, lakini hatujafika huko kumlinganisha na mtu ambaye kiukweli alikuwa anafanya vizuri sana. Hata Chris Brown mwenyewe bado hajafika kwenye hizo level, so ni tumwache tu abaki hapo hapo alipo. So hii video kama nilivyokuambia ina seti sita ambazo ni sini tofauti tofauti ambazo zimeweza kuonekana mule. Mavazi pia wamebadilisha sana, mavazi yamebadilishwa sana, so suti moja tu au yale manguo makubwa makubwa labda walivaa moja tu, hapana. Mavazi tofauti tofauti sana ambayo yameweza kubadilishwa, lakini pia imeonekana ni moja kati ya video ambayo imekuwa pendwa kwa muda mfupi sana, na ni video ambayo huenda itafanya maajabu zaidi huko kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu imeendelea kufuatiliwa na watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakizungumza kile ambacho nimeweza kukwambia hapo awali. Moja kati ya video ambayo tuisubiri sana hapo kwenye trending. Sijui itafika trending kwa masaa mangapi, na ikiwa na views milioni 1 itafika hapo ikiwa na masaa mangapi, kwa sababu imekuwa ya moto sana na imekuwa ni nyimbo ambayo wengi sana walikuwa wanaisubiri na wameweza kuipata. Unasema bwana, kile ambacho ulikuwa nakisubiri basi utakipata. Sasa unaweza ukaniambia hapo sehemu ya comment ni kitu gani ambacho umekipenda, kitu gani ambacho unaweza ukasema kutokana na ubunifu wa mkali Diamond Platnumz, mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana nchini Tanzania. Sina maneno mengi sana kwa sababu ni moja kati ya video ambayo imekuwa na ubunifu mkubwa sana. Tuendelee kuwasifia jinsi ambavyo wameweza kufanya kwa nafasi yao, wameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikaenda worldwide, na ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kusema kwamba itakuwa kubwa sana kutokana na mapokezi ambayo yameweza kupokelewa na mashabiki wa Diamond Platnumz. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, utakuwa umetisha zaidi, lakini pia ukisubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. And